Burna Boy bwana, tunakumbuka kwamba alifungua academy yake, aliannounce kwamba nimefungua academy na nini. Kwa hiyo watu pongezi zilikuwa nyingi sana, lakini finally amewapelekea gari aina ya Coaster kwenye academy yake. Kuna video ambayo inaonyesha Burna Boy akiwa anapeleka zawadi ya gari ambayo imeandikwa pale Burna Boy Academy kwa ajili ya vijana wake. Na hii ni pongezi na ni kuna kitu vingi sana vya kujifunza kwa wasanii wetu, kwa sababu Burna Boy amefungua hiyo academy yake na anasema kwamba kutakuwa na TV station ambayo itakuwa inaonyesha na itakuwa inaitwa Burna Boy Academy, na kutakuwa pia na hiyo TV station itakuwa inaonyesha vipaji kuanzia kwa vijana wa miaka 18 mpaka 20 kwa ajili ya kujipromote na kujiuza, kutafuta ile market yani. Kwa hiyo mtu ukiwa unaangalia ile station, kama unataka wachezaji labda let's say, au kuna kilabu kikubwa kinataka kuchukua wachezaji, anaweza tu ana tune in pale Burna Boy Academy, anatizama, anaangalia, anaona okay, yule mchezaji Shami yule anaonekana ni noma sana. Lakini by the way, kituo cha Burna Boy Academy kinapokea vijana kuanzia miaka 4 mpaka miaka 16. Imagine. Kwa hiyo ni kama sehemu fulani hivi ya kulelea, yani kama mtu ana mtoto wake, anahisi ana kipaji, vijana wenye vipaji wa mtaani huwa wanapelekwa pale kwa ajili ya kukuza vile vipaji vyao, na wanapofikisha miaka 18 mpaka 20 wanapata nafasi ya kuonekana kwenye Burna Boy Academy TV show ambayo kwa ajili ya kujipromote na kujiuza. Ni hatua nzuri, ni hatua kubwa sana ambayo Burna Boy ameifanya, na ameannounce kusema kwamba kuna viwanja vitatu vikubwa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Kimoja kiko Lagos, kiko Abuja na kingine kiko huko Ndichi ndani ndani.
Spotlight.